Na kuna yule rajulun mu'min yule aliyotajwa wakati wa Nabii Isa alayhi salatu wassalam, wajaa min aqsa almadinati rajulun yas'a, yule anaitwa Habibu Najjar, yule mbali, na huyu anaitwa SHAMA'AN, wala sio yule, ni mbali huyu. Kwa hiyo katika watu miongoni mwa jamaa wa Firauni waliosilimu ni huyu, na kuna mwingine mkewe yule Bibi Asia, namna hiyo. Kwa hiyo imani ndio imani. Imani ikikolea basi mtu anafanya maamuzi yote yale. Yule bwana, yale mazingira ya kifirauni na mikakati ya Firauni alikuwa anafukutwa fukutwa, lakini siku moja imani likalipuka, ndio akatoa nasaha za aina mbalimbali za wazi kabisa za nguvu zilizotingisha ikulu nzima ya Firauni. Anawaambia hapa aya za leo, walaqad jaakum Yusufu min qabl, kabla ya huyu Musa alikuja Yusuf alayhi salatu wassalam. Hivyo hivyo alikuja huyu bilbayinat, alileta hoja, miujiza ya wazi kabisa, ushahidi wa wazi kabisa kuhusu wahadaniyatullah, ule upweke wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Laqad jaakum Yusufu min qabl, alikujieni au alikuleteeni Yusuf kabla, alikuleteeni nini? Bilbayinat, hicho ndio alichokileta, miujiza ya wazi kabisa. Lakini kama kawaida yenu nyinyi mafirauni, fama ziltum fi shakkin mimma jaakum bihi, hamkuacha kuendelea na hizo shaka zenu na hizo tuhuma zenu, mimma jaakum bihi, kwa yale aliyokuja kuleteeni huyo Yusuf alayhi salatu wassalam, haya yale aliyokuja nayo Yusuf alayhi salatu wassalam. Yusuf alifanya juhudi hiyo, aliishi vya kuishi, hata idha halaka, mpaka wakati ule alipokufa. Qultum, nyinyi mkasema, tena bila ushahidi wote, mmeamua kusema lan yab'atha Allahu min ba'dihi rasula, baada ya huyu Yusufu hatotuma Mwenyezi Mungu mtume mwingine yoyote. Lan yab'atha Allahu, hatotuma Allah min ba'dihi, baada kufa Yusuf, rasula, mtume yoyote. Shakwisha hayo. Hayo aliyazungumza min ghairi burhani, bila hoja, bila ushahidi wowote. Kwa hiyo maana yake nyinyi kama mlivyompinga Yusufu, mlivyo nyinyi, lan tazalu kafirina bi Yusufa wa ghairihi, hamtuacha nyinyi kuendelea kama mlivyompinga Yusuf na wengine wote. Nyinyi ndio ada yenu na utaratibu wenu ya upingaji tu. Kadhalika basi hivyo hivyo kama mlivyopotea nyinyi, yudhillu Allahu, Mwenyezi Mungu atampoteza man huwa musrifun, kila yule atakayekuwa musrifu. Musrifu manake mshirikina. Hakuna israfu kubwa kama shirki. Akuumbe Allah, akulishe Allah, riziki akupe yeye, mambo yote akufanyie yeye, alafu ukamwabudu na ukamuombe na ukamtegemea sio kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kutisha kweli kweli, ni israfi hali ya juu. Kwa hiyo kila yule atakayekuwa mushriki murtab, atakayetengeneza shaka, murtab raib, akawa na shaka juu ya maneno ya Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu mtu wa namna hiyo hatompa hidayah hata siku moja. Mshirikina na yule anaoambiwa anatengeneza tu shaka katika nafsi yake, hataki kufungua moyo wake wala kufungua masikio yake, yuko yuko tu yeye ndo anajifanya hivyo na shaka shaka zake, basi huyo Mwenyezi Mungu hata siku moja hatomuongoa. Kina nani wenye sifa hizo? Alladhina yujadiluna fi ayati llah, ambao wao wanaleta malumbano na mijadala na ubishi kuhusu aya za Mwenyezi Mungu, miujiza ya Mwenyezi Mungu. Tumekaja kaleta miujiza, basi kubali haki. Wapi? Wanaanza kuleta mjadala, wanaweza kuleta malumbano bighairi sultanin atahum, bila ya ushahidi wala hoja yoyote iliyowajia, basi ni ubishi fulani tu. Bighairi sultanin, bila ushahidi wala hoja ya aina yoyote, atahum, iliyowajia. Sasa kufanya hivyo, kwenda kuzijadili aya za Mwenyezi Mungu, kuleta ubishi mbele ya amri za Mwenyezi Mungu na aya za Mwenyezi Mungu, Kabara maqtan inda Allahi, kabura maqtan, hayo malumbano yao na mjadala wao limekuwa jambo lenye kuchukiwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lenye kuchukiza sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kabra sana, makta yani chuki, lenye kuleta chuki kubwa sana inda Allah, mbele ya Mwenyezi Mungu, inda alladhina amanu, na wale waumini wa kweli. Muumini wa kweli hatuweza kuridhika kuona Mwenyezi Mungu anafanywa shirki na wao akakaa, haiwezekani. Kiona muumini ameridhika na shirki zinazofanywa, hana fikra ya aina yoyote, basi kaannahum sharakahum, hiyo kana kwamba naye ameshirikiana nao. Maasi yakifanyika yako mbali na wewe, yako mbali na wewe, lakini kama ukaridhika fulani hivi ya kawaida, usiguswe wala usitishike wala usifanye fikra yote, wewe unahesabika kama uko katika maasi yale, pamoja na kuwa yako mbali na wewe. Kinyume na hivyo, yanafanyika mbele ya macho yako, ukachukia kwa njia moja au nyingine, ukazuia kwa ulimi, ukazuia kwa mkono, angalau kwa kuchukia lile jambo, basi pamoja na kwa liko mbele yako wewe unahesabika katika nani? Wasiokuwemo. Limefanyika mbele yako, umechukia, wewe balaa lake hutolipata. Limefanyika huko, umesikia tu, hata hupo, lakini ukajifanya kama ya kawaida kwako, ukaona hata habari huna wala fikra huna. Sharaktahum, wewe umeshirikiana nao, na ile janga litakupata wewe vile vile. Hapa wa inda alladhina amanu, hata waumini nao jambo hili linawachukiza sana. Kadhalika basi hivyo hivyo, huo upotofu wenu huo, inafikia wakati ili jitu likiendelea kuwa ubishi zaidi, yatba'u Allahu, Mwenyezi Mungu hupiga muhuri ala kulli qalbin mutakabbirin jabbar. Mihuri anapiga mihuri ya kutoelewa ile katika nini? Juu ya kila moyo wa nani? Qalbi, kila moyo wa nani? Mutakabbirin, mwenye kuleta kibri, jabbar. Jabbar, mwenye kujifanya mwamba fulani mbele ya amri za Mwenyezi Mungu, mbele ya dini ya Mwenyezi Mungu. Wewe ukijiweka katika habari, ukileta kibri, na kibri ndio kinazaa ujabbar, na ujabbar unazaa kibri. Hivi vitu vinakwenda pamoja. Ukijifanya mwamba, maana yake kuna kibri ndani yako, na kibri ndio kilicholeta huo uwamba. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu watu wa namna hiyo huwapiga mihuri, wakawa tena hawaoni wala hawasikii. Lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanu la yasma'una biha ulaika kal an'am bal hum adall. Hizi ndio habari. Sasa pamoja na hoja zote hizi, huyu mu'min bwana SHAMA'AN kakamilisha dawa yake kwa Firauni kwa kuwahofisha na kuwaeleza yaliyowapata wenzi wao waliotangulia huko. Na hiyo ndio dawa Sheikh. Firauni akasemaje? Hii kwa ajili ya kumpinga huyu. Wakala Firaunu, Firauni akasema kumwambia waziri wake anaitwa Hamani, ya Hamanu ibnili sarha, hebu nijengee mimi mnara mmoja mkubwa kabisa, ngazi fulani, jengo moja kubwa, la'alli ablughul asbaba, ili mimi nitengeneze nyenzo ya kufika huko, nifikie ablugh, nifikie nitengeneze al asbaba, nyenzo, asbaba samawati, nyenzo za kwenda huko juu huko. Ndio maana nikakwambieni jana, nikakwambieni ukafiri ni nusu uchizi, na utajiri nao uongozi nusu uchizi. Unajiona wewe ndio mfanyaji wakati hauna lolote. Sasa ubahatike kama ndo bahati yenyewe, huku uwe kafiri alafu huku uwe kiongozi chizi kamili. Sasa msikilizeni, si hapa anaonyesha wazazi uchizi wake. Mwenye akili anaweza kusema hata kitoto kidogo, shekhe, adna wahid, mtu wa chini hawezi kusema neno ya kipuzi kama haya. Wewe waziri wangu, tengeneza ngazi moja kubwa, mnara mmoja kubwa, niende kwa Mungu wa Musa. Mwenye akili yake anaweza kusema hivyo? Lakini libangi alikuanzia enzi, tangu enzi na atakuwa huyu kidogo akilipuliza huyu. Kwa hiyo anamwambia ya Hamanu, ewe Hamanu, binili sarha, tengenezee mimi jengo moja kubwa, mnara mmoja mkubwa, laali ablugha alasbab, ili mimi nifanye nini? Nyenzo, badali yake asbab samawati, Zile nyenzo za kufika huko mbinguni, njia ya kufikia huko. Nikishafika huko, faattalia ila ilahi Musa, nikamuone huyo Mungu wa Musa. Yani hii bado sio kama kasema hivyo, alikuwa pamoja na uchizi wake huo, lakini sio kwamba alikuwa hafahamu kwamba hilo jambo haliwezekani, lakini kidogo alitaka kuwafanya mabwege ile public. Unajua watu wengine, viongozi wengine wanataka mapublic yao kuwafanya nini? Mabwege. Hata nchi yetu ishai kupita, kuna kiongozi mmoja alikuwa na kiti enzi hizo huko miaka ya nyuma, kuna kitivi chake kidogo dogo anaangalia angalia huko. Kwa kwetu hakuna mitandao, hakuna chochote. Siku ya pili nimeona anaifanya yeye ndo kaona, kaoneshwa, sijui anajifanyia kama nabii gani, kuwafanya watu mabwege. Sasa hata Firauni naye taka kuwafanya mabwege fulani tu hapo. Na kwa upande mwingine kumpinga huyu nani? Huyo Shamaan rajul mu'minu. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo fa'attali, ili niende nikamuone huyo nani, ila ilahi Musa, nifike kwa huyo Mungu wa Musa. Wa inni la adhunnuhu kadhiba, na mimi nina yaqini. Dhanna hapa ina maana yaqini, naona huyu Musa huyu kadhiba, ni muongo tu na lolote. Anda kusema kuna Mungu zaidi yangu mimi, eti Mungu mwingine. Ya jambo alipo hili. Allah anasema, anaachia Mwenyezi Mungu ya yote anafanya, ubabe anaonesha, ujeuri anauonesha, nini mfalme, nini mali, nini uwezo, nini yote Allah anamwangalia. Wakadhalika zujjina li firauna, basi hivyo hivyo ndivyo alivyopambiwa Firauni. Kapambiwa Firauni suu amalihi, yale matendo yake mabaya yamepamba, shetani kayatengeneza, kayatengeneza, kajiona yeye ndio yuko sawa sawa, mpaka siku ilipofika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaja kumfyagia. Wasudda anis sabil, haya ndio alopambiwa. Na kuizuia haki, kuizuia haki, njia za haki zote anazifunga zile. Mafirauni wanapambiwa hivyo, Mayahudi na wengine na wengine na wengine, na kila anavyofanikiwa kuizuia haki mwenyewe ndo anaona aliyofanya ndo ndivyo. Zuyina, mpambaji hapo ni nani? Shetani, Ibilisi kawapambia hivyo. Lakini ukweli wa mambo, wama kaidu firauna illa fi tababi, havikuwa hivyo vitimbwi vya Firauni isipokuwa fi tababi, ni hasara tupu. Sasa sio Firauni huyu tu, kila Firauni atakayekuja, atakayetaka kutia mkono katika dini ya Mwenyezi Mungu, harakati za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii dini ya Mwenyezi Mungu na amali, akataka kuzuia hidaya kuanzia stage ya chini mpaka stage za juu, huyu ni hasara ya duniani na akhera, anajikoroga huyu, na mwisho wake ni maangamivu ya duniani na maangamivu ya akhera. Sasa huyu mumin wa Firaun kaanza huko kwa vingunge wale ikulu, alivyomwona hawaelewi, sasa akawaelekea ya jukwaa la ikulu, na mwisho kamfanya kuwa dai. Yeye mwenyewe mumin, lakini alikuwa dai vile vile. Ndio hapo anamwambia ahadikum sabila rashad, mimi nitakuongozeni njia iliyokuwa ya safi kabisa, njia ya uongofu kabisa. Kwani hasa nyinyi kinachokutieni mnajifanya hamuelewi au hamsikii hamfahamu nini hasa? Kama hii dunia ya qaumi, enyi watu wangu, innama hadhihi alhayatu dunya mataa, haya maisha duniani haya mataa ni starehe fupi sana. Mataun, hiyo nakira ya tanwini tankiri, fupi sana. Na Mwenyezi Mungu mara nyingi akizungumzia dunia anatumia neno mataa. Mataun si tafsiri yake nini, lakini enzi hizo kuna babu mmoja akataka kujua ili neno mataa haswa nini haswa maana yake, akasema lugha, ufasaha wa lugha kijijini, vijijini, mjini humu lugha zinavurugwa kama mnavyoelewa. Haya, unaweza wewe ukaibiwa hapo wakati unacheka, watu wanapiga dili za kukuibia, wewe mwenyewe unacheka, kumbe tayari yale mazungumzo yanakwenda tu. Hiyo kakaburaza na bro bro hizo wanapiga piga hapo, wewe mwenyewe unashangaa shangaa, kumbe ndio unaibiwa hivyo. Lugha za mijijini za mjini humu zinakuwa vurugu. Lugha asili ya lugha shamba enzi hizo. Yule bwana akafunga safari kwenda vijijini kutafuta neno hili mataa. Sasa siku katika pita pita yake akamsikia babu mmoja anamwambia mjukuu wake, ya walad, Aina alkalba, mbwa yuko wapi? Ewe mjukuu wangu, mbwa yuko wapi? Yule anamjibu babu yake, taraktuhu fi mataihi yatamattau, nimemwacha huyo mbwa fi mataihi, katika lile gae lake, lile gae anokulia mbwa lile ndo mataa, yatamataa, anatesa. Taraktuhu, nimemwacha huyo mbwa fi mataihi, katika lile gae lake lile. Kwa hiyo lile kama lile kaango lile, enzi hizo kulikuwa mikango ile limepasuka nusu nusu, ndo anakulia mbwa kule pembeni kule, ndio inaitwa mataa. Lakini sijui sasa hivi lugha zimebadilika badilika, hata Arabuni ukienda ukimwambia matini, yani manake unaomba yale vitu vinatumiwa na kina mama katika siku zao zile pamba pamba zile, ndio unaambia matini, nipe mataa. Na ile haswa pale inapotumika na ile hali yake ile ndio haswa mataa, ndio dunia hiyo.